Nondowe Masai nondowe na mkulu wa nyika.
Nondo Masai nondo na
Ndowe Masai nondo na mkulu wa nyika nondo.
ni mkulu wa
Kulu wa nyika nondo ni mukulu nondo ni mukulu wa nyika nondo ni mukulu nondo ni mukulu wa nyika nondo ni mukulu wa nyika nondo ni mukulu wa nyika nondo ni mukulu wa nyika. Sikiliza niwaambie, mama yako sio mtu mzuri na bibi yako, na ndio maana ulipomshika kichwa bibi yako rawa zake zikarondoka chini.
Ha?
Lakini hiyo yote nawaambia usijali, maana mimi ndio Evelyn Marunge. Hakuna mtu yoyote ambaye ananiweza mimi, hadi mganga, mchawi, nani nani, mwanga hawezi kunifikia mimi. Ila leo nawapa hizi raha ambazo mukifika mukaziogi sawa. Kila mnapoenda kwenye shughuli zenu mnaoga hizi dawa sawa.
Sawa.
Kamarai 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 nondowe Masai nondowe na mugulu wa nyika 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 na mugulu wa nyika dodo na mugulu wa nyika dodo na mugulu wa nyika dodo na mugulu wa nyika.
Mimi sijaona kama kuna kitu ambacho mimi sikijui.
Yule mganga noma baba. Simu yako, simu yako. Nani?
Halo? Unasema?
Kapongo.
Halo?
Kapongo nani huyo?
Ni simu ya Neema na aliyezungumza sio Neema. Au inasisitiza kwamba tuweze kufika nyumbani, kuna tatizo.
Semaje? Kuna tatizo? Tatizo gani sasa? Sehemu ya mtu mpigie simu.
Halo? Mwenye simu yuko wapi? Unasema? Unachokizungumza una uhakika nacho au? Halo? Halo?
Kapongo, kwani nani huyo?
Oh shit.
Eh?
Mr. Bondi amefariki.
Amefariki? Ah, si. Ah.
Hawezi hata kuongea.
Mr. Bondi. Mr. Bondi. Wow.
Chubiri. Tafadhali.
Mr. Bondi.
Taratibu, sikiliza, sikiliza.
Kwa nini lakini umefanya hivyo?
Usilie. Hii ni taarifa ya simu. Tusiamini moja kwa moja.
Sawa, pamoja na hayo, eh? Tazama malengo yetu. Tazama nini tunafikiria kufanya.
Sawa.
Kwani kila siku ya kwetu sisi tu. Sisi tumekosea nini kwa Mungu sisi?
No, hapa ni njiani. Sikiliza, sikiliza. Hapa ni njiani.
Sisi tumekosea nini?
Naomba tusimame tuendelee safari. Sawa. Tukifika nyumbani basi tutajua ukweli. Tutajua moja kwa moja kwamba ni kweli au la. Naomba simama tuondoke.
Maisha. Maisha. Maisha nini tena?
Simama tuondoke, hatujajua.
Maisha nini tena?
Hebu jikaze.
Kwani lakini kila siku iwe sisi? Kwani tunalipanga linakwama?
Chubiri. Hatujaamini kwa asilimia zote kwamba ni kweli.
Sawa.
Hebu naomba tusimame tuondoke, tuendelee safari.
Pamoja na hayo.
Simama.
Bondi.
Hebu jikaze basi. Hii ni simu. Sawa. Hatujajua kama kweli.
Sawa, pamoja na simu, lakini mtu hawezi kuzungumza kwa uongo.
Kaka, najua hapa naona message inaingia ya Neema. Neema anasisitiza kuhusu lile swala alilotuambia. Kwamba twende tukaonane na yule bwana ambaye amejitokeza tena kwa mara nyingine.
Kaka, unajua kwa nini mimi nakuwa mgumu? Eh? Sitaki hapo baadaye tena kuja kupata aibu. Mnaonekana mnafeli. Eh?
Unajua Usipende kubishana na Mungu. Unaelewa bwana? Yawezekana ile haikuwa riziki yetu. Na Mungu alikuwa hajapenda kwamba sisi tufanye kazi na yule bwana. Unaona bwana? Alafu siku zote atafutaye huwa achoki. Ukiona amechoka na akakaa, basi atakuwa amepata cha kwake na ametulia kivulini. Mimi kitu kimoja nakuomba kwa imani moja. Hebu twende basi tukamsikilize. Inawezekana hiyo nayo ikawa ni bahati ya kwetu sasa. Sawa bwana.
Tatizo lako moja, una maneno ya kaburi yaliyotumika kuwafariji watumwa kwamba ipo siku watakuja kuishi huru. Kweli nakwambia tena,
Kwa hiyo mimi unanifanisha na makaburi. Unajua acha hizo.
sio nakufananisha, ila kweli nakwambia.
Hebu kuwa na maneno ya imani. Kuwa na mambo ya imani. Amini kazi yako, amini maamuzi yako. Sikiliza. Kitu kimoja cha maana sana. Unakwenda au huondoki. Na kama huondoki, basi mimi niondoke.
Poa, jiandae twende.
Mbona zingua kweli?
Sio zingua.
Haya poa.
Mheshimiwa, kama nilivyokueleza, hawa ndo wenzangu ambao nafanya nao kazi. Huyu anaitwa Shubiri, huyu hapa anaitwa Kapongo. Huyu ni mwongozaji wetu na huyu ni mwalimu wetu.
Mimi nasema nashukuru sana kwa vijana kama nyinyi mnaojituma katika taifa hili, na maana taifa lingefika mbali sana. Kwanza nawapongezeni sana sana sana.
Nasi tunashukuru kwa kutupa moyo. Kama alivyosema, mimi naitwa Chubiri M Wegesa.
Mheshimiwa, mimi ninaitwa Kapongo Mesha Kipei Uhazi. Katika utatu wetu tuna meneja wetu na vile vile ni mtunza hazina wa AVM.
Bosi, hii ndio timu yangu kama nilivyokuambia, na lengo letu ni kuendesha sanaa yetu iweze kufika mbele. Na mimi sio msemaji mkuu, na namwachia Bwana Shubiri aweze kuongea mawili matatu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mazungumzo kama ulivyotangulia sema hapo awali kwamba vijana ni nguvu kazi. Sisi kama IVM ni kundi ambalo tunaibua vipaji, tunafundisha uigizaji, vichekesho, uandishi, script. Basi baada ya kufanya mazoezi muda mrefu, tumetengeneza kazi ambayo inaitwa Chupa ya Bibi, ambayo ni filamu ambayo kamati kuu ya IVM imefanya utafiti na kupata soko. Baada ya kupata soko, tukatizama bajeti yetu. Kamati kuu tendaji baada ya kukaa na kutafiti, tukaonelea kwamba wewe ndio unaweza kuwa msaada pekee ambao unaweza kufanikisha malengo yetu na kufikia pale tunapohitaji. Lakini vile vile kazi hii hatufanyi sisi kama sisi, tuko wasanii ambao tutawashirikisha Jacqueline Wolper, Charles Magari pamoja na kampuni kubwa ambayo inamjali msanii. Bosi wangu.
Nashukuru sana Mr. Chubiri, nimekuelewa vizuri sana. Sijajua bajeti yenu iko kiasi gani. Nataka nijue bajeti yenu iko kiasi gani.
Katibu wangu Bwana Kapongo atalitolea maelezo.
Ya, nashukuru sana. Mheshimiwa, bajeti yetu ambayo inaweza kuturuhusu mheshimiwa wetu ni yani katika harakati za kuanza kupiga picha, editing na kuleta production kutoka Dar es Salaam ambayo ni nzuri, na Jackie Wolper ambaye ni msanii mkubwa na Charles Magari ni kiasi cha shilingi milioni 7.
Yaani hapo bosi, kazi mpaka tukapoingia sokoni.
Basi haina shaka, na mimi nashukuru kwamba kesho mimi nitakwenda benki. Kwa hiyo nafikiri tutawapigia simu mje kuchukua fedha ili muweze kuendesha hizo shughuli zenu za kufanya. Asante sana.
Tunashukuru sana.
Kaka, mambo vipi? Naona sasa una amani kweli kweli.
Ni kweli kabisa. Lakini kaka, siwezi kusahau ya nyuma. Si unajua?
Bwana, unatakiwa usahau. Unaona? Wewe sahau, alafu tuangalie hili na vile vile tulibariki Mungu.
Sawa. Basi kama ni hivi, mimi naona itakuwa poa. Ila swala moja tu.
Wazo gani tena?
Mimi naona ni heri kazi tukaifanyie da. Au wewe unaonaje?
Ni sawa na ni sahihi. Lakini sijajua
Bwana Kapongo bwana.
kama atakubali sisi tukaifanyie da.
Akubali itakuwa vema.
Lakini ngoja tuone kwamba pesa itakapotoka tutapangaje, au unasemaje?
Basi ni sawa kama itakuwa hivyo. Sasa wacha mimi nikaoge. Bwana.
Neema, nimepita hapa, kuna moja mbili nataka kukwambia,
Ni sawa, mimi nakusikiliza bosi wangu.
na mimi nataka nikujenge. Nataka nikujenge, tengenezee mazingira mazuri, kwa sababu wewe mwanamke mzuri sana, nataka utafutie mtaji, ufanye biashara, wewe unajiweza. Mwanamke mzuri kama wewe lazima.
Ah, vipi kuhusu ile kazi yetu?
Kazi yenu nimeipenda nzuri, lakini kwanza nataka nikujenge wewe,
Wow. Mimi sawa, mimi nimekuelewa.
au unasemaje?
Haina shida.
Na muda naona umeisha, kwa hiyo nitakupigia simu.
Vipi mambo zenu?
Ah, poa sana kwetu, tunamshukuru Mungu. Sijui wewe.
Zatoka siku ile.
Shukrani kwa Mwenyezi.
Mimi muheri wa afya.
Ala.
Yaani namshukuru Mungu, yaani ni mzima kabisa. Ehe, Chubiri vipi?
Safi tu dada yetu, sijui wewe vipi kuhusu bosi, umefikia wapi?
Ah, kuhusu bosi kasema atanipigia simu na mimi ndo namsubiria.
Ndio.
Nasubiri majibu yake. Kuhusu hilo msijali kabisa.
Sawa sawa. Mimi najua wakati wote na muda wote unaongea naye.
Ndio.
Vipi, unamwona yupo bega kwa bega nasi ama?
Kwa kweli yani msijali kuhusu hilo.
Sawa.
Yaani kiasi ya kwamba lazima mtu
Ondoa shaka. Tumtie kidogo.
kiganjani. Chezea pale, mchezea Neema wewe.
Mimi nakuaminia bwana. Mama Neema.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nakiamini sana. Unajua hii ni trick.
Sawa.
Hii ni mbinu. Yaani tumetumia akili. Umeona eh?
Kweli kweli.
Tumecheza na Delila.
Samsoni anajua butu.
Ah, sio kama
Huyu kwa methali huyu, wewe muogope.
Hatari. Anatisha.
sasa
Mko mnanichukia bure tu. Yeye nisubirini mambo yanakuja.
sisi tunakuacha.
Muniache hapa tena? Nifanye nini sasa mimi? Tuondoke wote basi.
Basi sawa, inawezekana.
Haina shida.
Bwana.
Kaka. Kaka, nahisi hapa mimi nimemaliza kazi yangu.
Sawa.
Lakini kuna kitu, huyu Jacqueline Wolper anacheza kama nani?
Kaka, Jacqueline Wolper utacheza naye kama dada yako.
Wacha we. Du. Unanifanya sasa nilete sawa, lakini naanza kuona kama vile sasa nashiba nasafisha nyota.
Sababu hakuna mtu mwingine kukaa hapo.
Ah, vipi huyu Noela?
Noela kutokana na kasti yake na urefu wake jinsi alivyo yule mtoto. Huyu atacheza kama mpenzi wangu. Alafu simpatii picha mzee Magari. Na ile sauti yake atatisha.
Hapa naanza kuhisi kuna mtu kupendelewa.
Umeshaanza. Kama nani?
Mimi naongea lakini poa.
Isiwe tabu. Oa, tuondoke. Muda hapa. Sasa. Kingine.
Niambie mpenzi wangu.
Neema, wewe sikiliza bwana, wewe achana nao akina Chubiri, kwani umezaliwa nao wale?
Abe mpenzi. Eti
Achana nao wewe, wakikuuliza waambie mzee yuko busy. Tatizo liko wapi?
mimi mpenzi wangu nimekuelewa. Naomba niulize swali moja tu. Maana uliniahidi utaninunulia kiwanja mpenzi wangu. Utaenda kununulia lini jamani? Na siku zinazidi kwenda.
Ondoa shaka wewe, mambo ya kiwanja haina matatizo.
Wow.
Kiwanja wewe usio na wasiwasi.
Asante, nashukuru mpenzi wangu. Na kuhusu akina Kapongo niwape jibu gani?
Wale achana nao, wakikupigia simu waambie mzee yuko bize. Kwa hiyo na wewe mwenyewe wakikupigia simu yako weka bize.
Oh, haina shida. Nitajaribu kufanya hivyo. Na mimi ngoja nikuache kwa sababu nyumbani nimeacha wageni mpenzi wangu, kwa atajisikia vibaya. Ngoja nikuache mimi niende.
Sawa.
Nimewaita hapa ndugu zangu kwa ajili ya swala moja tu.
Sawa sawa.
Mimi nimeonelea yule mtu anatupotezea muda wetu bure. Maana sasa hivi simuelewi kabisa. Na kila ninapojaribu kuongea naye ananipiga chenga, ananipiga chenga, simuelewi kwa kweli.
Neema taratibu ujue. Neema taratibu. Hivi unataka kumaanisha kwamba mipango yote ambayo tuliipanga na kuongea na kufanya nini, ina maana kwa anatupotezea muda, sio maana?
Yeah.
Neema, acha utani. Alafu Neema, unajua mimi sipendi utani. Hitambua hii ni kazi, utani pembeni, kazi kwanza. Sawa eh? Mimi sipendi utani wako.
Sasa wewe, yaani umeshazoea kila wakati unataniana basi najua muda wote ni utani. Huu sio utani, ukweli ndio huo, subiri.
Sikiliza. Neema, Neema. Utani una wakati wake na kazi nayo ina nafasi yake. Hebu acha utani bwana. Eh?
Sasa mimi niwatanie kwa lipi nyinyi? Eh? Ukweli ndio huo. Samani. Ongea na simu.
Kaka, umesikia hilo?
Nimesikia, lakini sitaki kuamini haraka. Ni mambo mangapi, ni vitu gani ambavyo tumeongea tena kwa 100% tena kwa roho iliyokunjuka kabisa. Taifa gani?
Lakini mimi nilikwambia
Kwamba
unaona?
tunashukuru sana.
Niko na wale wajinga, subiri kidogo. Ndio nawazugazuga, si wanaulizia ile issue ile. Acha nao na wewe. Yaani kisa kwamba mpenzi wangu, mimi niache kufikiria maisha yangu na kaanza kuwasubiria wale wajinga. Wamekaa kabisa, oh, imekuwaje? Imekuwaje? Nikamwambia yule mtu ana muda. Yaani nakwambia wamenywea. Nadhani yani walitegemea hatari. Walinywea wainywea. Acha nao mpenzi wangu. Sasa vipi ule mpango wetu? Wow. Poa mpenzi wangu, I love you. Wapo saizi, acha tu mimi niendelee nikawazuge pale, maana bado wananisubiria, wategemea niwaambie.
Kaka, unaona kazi za kufanya na wanawake. Kwa nini lakini ametufanyia hivi? Eh?
Unajua, sikiliza, mimi natamani hata nimvizie nimpige juu la chombo. Kwani sisi mambo yetu tunayofanya, alafu unajua mimi nashindwa kuelewa kila tunalofanya sisi najua ni
Da. Ama kweli shida asipige hoja. Mimi wakubwa walisema kwamba ukiona jogoo amewika mlangoni, jua anakaribisha wageni. Na ukiona bundi yuko juu ya paa, ujue anakaribisha msiba. Na si hapo akishadidi, ujue bahari inanyemelea. Na mizimu ikikunong'oneza jambo, ujue kuna kitu. Hivyo basi inatupaswa tufunge buti.
sawa. Unajua kuna kitu fulani ambacho nimekumbuka tena cha maana sana.
Kitu gani?
Unajua kuna kitu niliambiwa alafu nikakipuuza, sikutilia maanani.
Eh?
Sasa hivi nakumbuka. Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mahala. Yupo Uvashi. Mpakani mwa Burundi na Tanzania. Sawa.
Sawa.
Mzee Mahala. Watu wengi pale wanaofika. Yaani wanapata. Ninaamini hata sisi tukifika pale njia zetu zitafunguka.
Sasa kaka, tunawezaje kufika huko?
Tunauliza kwamba tutafikaje? Eh? Mimi nafikiri kwamba kesho sisi alfajiri sisi tuondoke. Unajua sisi wakati tumehangaika hataki kurudi nyuma hata nukta moja.
Mimi nipo pamoja na wewe jino kwa jino. Tutoka hapa kama ulivyosema. Eh?
Poa.
Sema kieleweke.
Shauri yenu.
Mtaalamu, mimi naitwa Chubiri Mwita Wegesa, ni mwenyeji wa Geita.
Sawa sawa.
Kabila langu mimi ni Mkuria.
Mimi ninaitwa Kapongo Mesha Kipiru Hazi, ni mwenyeji wa Geita.
Haya, shauri yenu.
Mtaalamu, mimi ni msanii. Nataka kazi yangu isambazwe na kampuni kubwa hapa nchini na nje ya nchi na nipate umaarufu mkubwa kujulikana kote.
Sasa na wewe?
Mimi nahitaji kuwa na pesa, vile vile napenda nyota yangu iwe kubwa, niwe kipenzi cha watu wengi.
Vile vile hata kazi yangu ya kisanaa iwe nzuri.
Sawa sawa. Haya, badilisha badilisha viatu. Mkono wa kushoto, mkono wa kulia weka kushoto, kushoto weka kulia. Na wewe badilisha kushoto na kulia vile vile. Haya, tayari. Uwe sawa sawa. Unasikia? Na wewe pana kuogopa, unaweza kwenda. Ukisha kwenda kama mazuri utaona sawa sawa, lakini kama ukiona ovyo ovyo unaweza ukarudi tena. Sawa?
Nakushukuru.
Eh?
Mama mdogo, afadhali nimekutana na wewe mahali hapa, kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani kwako.
Unanitisha, kuna nini?
Sio kwamba kuna tatizo kubwa, ila tu ni kwamba jana toka saa 10 Chubili amekamatwa, yuko kituo cha polisi.
Kafanya nini?
Sio kwamba akafanya tatizo kubwa au kuna tatizo kubwa, ila ni kwamba kuna mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa mambo yetu haya ya sanaa, lakini baadaye ametukimbia kwa sababu Chubili alisimama kama mdhamini. Yule mtu ambaye alikuwa anatakiwa apewe pesa kwa ajili ya vifaa ambavyo jana vilikuwa vimekodiwa, basi akawa amemshikilia Chubili na mpaka sasa bado yuko polisi.
Kwa hiyo yupo kituo gani?
Yupo kituo cha Ibamba.
Sawa, sababu umenikuta njiani, ngoja nifike nyumbani. Nikifika nyumbani baadaye nitaenda, kwa sababu yule mkuu wa kituo pale mimi nafahamiana naye, usijali atakuisha.
Kweli eh?
Twende.
Toka jana sijui kama amekula au hajala mpaka sasa hivi. Na mimi nimejaribu
Huyu bibi alileta hizo pesa, maana kanipigia simu naleta pesa dukani na kuja kupunguza za Ibonge.
Hai, alikuja.
Za Ibonge. Dada bahili yule akakuachia shilingi ngapi?
30,000 tu.
Mke yule anapenda vitu vizuri kulipa hela. Wenzetu vipi? Wema.
Dada, unavyoona mguu wangu nimetoka kituo cha polisi.
Haya, hebu sogea hapa maana huko magari hata tuelewani hatusikilizani. Ehe. Kituo cha polisi kuna nini tena? Au nani amekushtaki? Au umemshtaki nani mdogo wangu? We huishi? Ehe.
Sijashtakiwa na wala sina kesi. Huyo mwana Uchubili toka jana saa 9 kakamata kwa kituo cha polisi.
Amekamatwa.
Oya we, chubili huyu sasa sio chubili huyu kawachali. Mwanangu tia tano. Haya tena kakamatwa na nani? Kimezidi nini mpaka akamatwa?
Sijui kuna wenzao gani walikuwa mtaka gari, yeye mwanao akajitia kifua mbele kuchukua gari. Walikofika huko wenzao wamemtoroka, yeye ndo akashikiliwa na polisi.
Hey, afadhali amekamatwa ndio akome.
Oh. Kafata wajanja wenzie eh. Haya.
Wamemtia mjini.
Sio mbaya lakini si yuko chuo cha mafunzo kule. Maana kufunzwa na mamae, funzwa na ulimwengu.
Kutana ulimwengu.
Acha umfunze. Kwa hiyo ndio nenda kumtolea dhamana.
Hapa anachotaka hela.
Sikia nikwambie mdogo wangu. Kwanza nakukatisha kauli yako na nakubadilisha huo usemi wako na unyooshe. Polisi hawataki hela. Sawa? Ukiona wamekuwa wametaka hela basi hicho alichochukua huko ndo kinatakiwa pale kinini kilipwe. Lakini polisi hawana shida hela ya mtu. Ile ni wanasema nini shule. Asofunzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu. Si yakutaka mafunzo yangu, nataka kuyabeba majini kwa mgongo.
Basi ndio nimekuja kwako wewe tutoe kwa mtoe.
Kwa hiyo mimi ATM tena.
Wewe si mama yake.
Mtoto wa jicho. Leo sina mtoto kama yule, Mungu anusuru. Po.
Sawa, kuja mimi nikahangaike.
Mungu anusuru, kahangaike ndugu yangu.
Akome nena mama.
Tena uende Mungu akuone na mbele ufike. Leo atakuletea bazaani na hadithi sie mwanangu. Hebu tia tano.
Atajua mwenyewe na balaa lake.
Ah, babu we. Hatunywi maji akatushuka, hatukogi maji akatutuama. Kisa mtoto wa jicho nimezaa dunia.
Jambo. Unakwenda wapi?
Nenda polisi kumwona kaka.
Du, uko mwenyewe au una mtu mwingine ambaye uko naye?
Hapana, nimekuja peke yangu.
Mama yako yuko wapi?
Nimemwacha dukani.
Du, kwa hiki chakula ndio unampelekea kakako?
Nimekuja kumletea kaka maana nimeambiwa yuko hapo.
Unampenda eh? Hongera sana. Endelea kuwa na moyo huo huo wa upendo, kumpenda ndugu yako, sawa eh? Lakini kaka yako sasa hivi huwezi kumuona. Mimi mwenyewe nilikuwa kule nimefukuzwa, sababu bado nimepeleza pesa ambayo nimepelea ili kuitoa, labda mpaka jioni tunaweza.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kakaangu hajaja.
Hapana, kaka yako amekula, nilimletea chakula sasa hivi, ila nilikuwa nimetoka kwenda kutafuta pesa kuweza kumtoa.
Sasa pesa zingine tutazipata wapi?
Ah, usijali, usijali, kaka yako atatoka, Mungu atatufanya wepesi wowote, tutapata tu hiyo pesa. Ah, nafikiri hiki
Mama Chubili, kwanza samahani, najua ugeni hujatarajia, ila ni mama kufika hapa kwa sababu yamenikuta. Muda mfupi uliopita nilikuwa na mwanao Chubili alikuja kijiweni kwetu hapo Igunga sokoni. Kaja kuchukua taksi niwapeleke sehemu ambayo alikuwa anahitaji. Ile cha kushangaza, wakati nawafikisha kule ikatokea mzozo kati yeye na rafiki yake ambaye mgeni kuchukua usafiri wangu. Baada ya muda nilishangaa zaidi. Nilikuwa simuoni rafiki yake, namuona tu Chubili. Mimi uamuzi ambao nimechukua kwa sababu najua rafiki yake ashakimbia na nikaona hapa unaanza kuwa na walakini wa kuzumia mali zangu mimi. Nikaamua kumchukua Chubili na kumpeleka kituo cha polisi ili mali yangu isije kapotea.
Wala usitumie nguvu. Sawa baba? Usitumie nguvu kunihadithia, tumia akili tu, nitakuelewa. Wewe si ndio baba unaidai haki yako?
Ndio.
Sasa huyo unayemdai humo ndani hayumo, ndio yuko huko polisi, si ndio mumweka polisi?
Ndio, nalitambua hilo.
Mimi ndo mama yake, wala sio mtu mwingine.
Tena mamake wa kumzaa. Ila ninachoweza kukwambia mimi, yule sio mwanangu. Na sio mwanangu. Mtoto ana mambo ya kichawi. Mtoto ana marafiki wa ajabu ajabu wasioeleweka. Mtoto unamkataza jambo hakusikii, utasema mtoto wako sio mtoto wako. Kwa hiyo wewe babangu, fanya unalojua. Si ushapeleka polisi? Haya, fanya unachojua.
Mama Shubiri, unajua mimi ni mtu mmoja mstaarabu sana. Ila kwenye mali zangu waga nakuwaga mkorofi zaidi ya mbogo. Nakwambia Mama Shubiri, mwanao nitampoteza. Katika hili sina masiala, nampoteza kweli. Oh, mimi sizungumzi masiala hapa.
Labda tu nikutoshe. Mimi nilishaambiwa kabisa kwamba yule mtoto ni hesabu kama amekufa. Kwa hiyo na mimi ninahesabu kama naishi na maiti hai. Unanielewa vizuri? Sasa nataka weke akili yako sawa. Umekopeshana na huko, sijui mmepeana pesa na huyo mtuhumiwa wako ulompeleka huko polisi. Sasa hizo fujo zako, vurugu zako kazifanyia huko polisi ili mpate kufungana vizuri, sio hapa kwangu. Una jingine bwana? Kamaliza nini huko mahakamani, ukimfunga ukimfungua utajua wewe. Haya. Kama huna unaweza kufanya safari. Umenielewa vizuri? Mimi mengine tena hayo nitakuwa siyajui. Haya.
Mheshimiwa, mimi nadhani kama tulivyoongea.
Ndio.
Pia unajua wewe ni kijana mwenzangu. Sawa eh? Sometimes lazima uwe kwa makini. Najua unahangaika na kutafuta ili uweze kumiliki. Sawa? Na ujaribu kuwa makini na watu ambao wafahamu. Kwa sababu najua kwenye kutafuta huwezi kufanikiwa bila kupata watu ambao watakusaidia katika mafanikio yako. Tazama, umekamatwa na hapa hakuna kukusaidia, umebaki peke yako. Na inaniuma sana. Muda mfupi tu hapo uliopita nilikuwa na mama yako. Cha kushangaza mama yako amekataa kata kata kuja kukuona hapa kituo cha polisi.
Kaka, mimi nikushukuru kwa msaada wako. Maana usingenisaidia kwa mtu mwingine ambaye tofauti na wewe. Nashukuru sana kaka.
Na kwa hilo usijali.
Naomba endelee na kuwa na moyo huo. Mimi sina cha kukulipa zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Mimi mama kusamehe kwa moyo mkunjufu kabisa. Yaani sina hiana na wewe. Kwa sababu pia ni kijana mwenzangu.
Kwa hiyo ndugu yangu, nachokusii kwamba vyombo vya dola au sheria haikuachii wewe kwa sababu wewe ni kijana mrefu, kijana namna gani, ila utakapokuwa wewe ni mwadilifu, sheria inakuwa wewe inakulinda, na utakapokuwa wewe sio mwadilifu, basi sheria haitakulinda wewe, lazima itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ninachokusii kwamba uwe kijana bora na kijana mwenye, yani kuzungumza kwa nini kwamba kijana ambaye usiopenda mambo ya matatizo matatizo, kwa sababu mfano hai leo umeuona huu, mzazi wako mwenyewe kakukimbia. Kwa hiyo unapoona kitu mpaka mzazi wako anakukimbia, basi ujue mazingira yako wewe hayako sawa sawa, ni mazingira hatarishi. Kwa hiyo nakusii kwamba usiwe na mazingira hatarishi. Sawa kijana? Sawa. Haya, huko ruhusa.
Ah. Ah. Ah.
Kaka.
Baba. Chubi. Pole.
Asante.
Karibu bwana.
Bwana kaka, yule jamaa alienda kwa mama. Baada ya kufika kwa mama, alitaka mama ampatie ile pesa ambayo ananidai ili mimi niweze kutoka. Lakini cha ajabu, mama alikataa kabisa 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 kwamba yeye hana pesa na hawezi kutoa msaada wowote.
Du, pole sana.
Hivyo basi yule bwana amenitoa kwa msamaha wake yeye mwenyewe.
Wewe msamaha wake yeye mwenyewe kabisa kwa
Ya. Yeye mwenyewe kwa kuhiari bila kulazimishwa na mtu.
sio kwamba labda baadaye utaanza kurudisha taratibu.
Hapana, amesema kwamba mimi ni mwanaume kama yeye na kijana mwenzake, na yeye ipo siku nitakuja kumkuta. Unaona? Kwa msaada wake jamaa akaamua kunitoa.
Unajua mimi mwenyewe hapo unavyoniona, muda si mrefu nimetoka polisi. Nilikuwa nazungumza na huyu bwana. Na kipindi kwa pale, bahati nzuri amenikuta pale mdogo wako Zita akiwa amebeba juisi yake.
Nani huyo? Zita. Wewe Zita.
Akatia huruma.
Eh.
Katika familia ya mama yako yule Zita nimemuona ni mtoto wa pekee.
Na yule mtoto atakuja kufanikiwa.
Ah.
Kweli nakwambieni.
Kaka.
Naam.
Pole sana bwana.
Da kaka, asante.
Lakini unajua nini? Wewe ni mtoto wa kiume. Matatizo kama haya hutokea. Inabidi ujikaze. Ah? Kwa sababu mtoto wa kiume matatizo ndio haya ambayo yanamkuta.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo usijali ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Ah. Lakini mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Wakati hapa tunafikiria na kuwaza kwa wewe utatokaje. Lakini mimi kuna jambo jingine ambalo nilikuwa nalifikiria kwa sasa hivi.
Jambo gani?
Ambalo hata mimi ngoja niambie.
Yaani, nilikuwa nikueleza. Sababu nilikuwa nafikiria kwamba jamaa akitoka nini.
Kaa tueleze.
Mjue ndugu zangu, tumefanya sisi wote kwa pamoja tumefanya sanaa kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Na nyinyi ikiwa ni walimu. Lakini bado hatujapata manufaa yoyote. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiwaza na kufikiria, hebu tubadilishe formula ya kazi. Tubadilishe kazi. Hebu kuangalia chaneli nyingine, tuachane na hii biashara hii ya kila siku sana sana. Hebu tubadilishe.
Sasa kazi gani hiyo?
Kazi ambayo mimi nilikuwa naifikiria, kazi ambayo inaweza kututoa sasa hivi sisi ni kilimo.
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 Yeah.
Kilimo gani labda? Kwa sababu kilimo kimegawanyika.
Usiwe na
Mimi
Ni kweli.
haraka.
leo hii huwezi kuniambia nikalima mahindi nikavuna.
Sikiza, usiwe na haraka. Unajua sasa hivi kilimo ambacho cha biashara ambacho kinajulikana kinaonekana. Nyanya, kilima vitunguu pamoja na cabbage. Tutauza sana kwa sababu hata sisi wenyewe hatuwezi tukabeba tukapeleka sokoni. Kuna watu ambao wanaweza wakafuata kabisa pale pale tunauza. Sisi kazi yetu ni kudili tu na kilimo na kuuza mazao yetu basi.
Unajua katika siku zote wewe uanze kuzungumza leo unazungumza kweli. Tena pointi ya maana sana.
Yeah, ni kweli kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima.
Lakini tatizo ni kwamba kilimo hicho ambacho nakizungumzia kinahitaji gharama, kinahitaji pesa.
Yeah.
Kwa sababu kuna madawa, kuna maandalizi, kuna kitu gani?
Sasa.
Unaona? Na bado eneo lenyewe tunalo, hilo bonde lenyewe la kufanya hiyo kazi.
Usijali, usijali. Kuhusu swala la eneo. Eneo lipo. Na kuhusu madawa. Hizi pesa za madawa baba anaweza akatuwezesha kwa sababu uwezo wao kutuwezesha nao. Kwa hiyo msijali. Na kuhusu swala la usafi wa eneo, ili tunaweza tukafanya wenyewe, halina wasiwasi. Jamani, msiwe na wasiwasi. Mimi naahidi kila kitu kitaenda sawa.
Sawa kaka, pamoja na hayo yote ni wazo zuri, ni vema, lakini mnatambua mimi sijiwezi kulima na sijui chochote. Ndio inakuwaje sasa? Eh? Kuhusu masuala ya kilimo hayo.
Kaka. Huwezi lakini sikiliza, kabla ya mengine yote. Hivi umeshakoga kitu?
Bado.
Bado hujaoga. Nenda kwanza ukaoga. Na hili swala tutalizungumza.
Lakini wanasemaga ukitoka polisi huruhusiwi kuingia ndani.
Yeah. Ah, no, hizo imani za zamani bwana. Siamini hilo mimi lakini. Siamini. Wewe nenda kaoge. Sawa.
Basi sawa.
Sikiliza. Maji nilikuwa nimeshaweka kule bafuni sababu nilikuwa nataka nikaoge. Lakini mimi sasa hivi siwezi na kuweza kuoga. Wewe nenda kaoge tu.
Basi haya bwana, wacha mimi nikajimwagie maji.
Ah. Ajimwagie bwana.
Wanangu,
Ndio baba.
nimewaiteni hapa ili tuzungumze mambo muhimu na ya msingi na ya maana.
Sawa.
Hii ni faida kwenu. Kwanza nawashukuru sana juu ya hilo mlilokubali na ndugu yenu.
Sawa.
Umenielewa vizuri? Mwanzo nilimwambia nyinyi mkitaka mpate mafanikio Ni lazima mbadilishe mwelekeo, mwende mabondeni. Mabondeni kuna sehemu kubwa, sehemu ya kwangu mimi, baba yenu, mzee wenu. Mnaelewa? Na imani kwa muda wa mwaka mmoja hamtakuwa nyinyi, hamtakuwa na shida tena ya pesa kwa hela ndogo ndogo hizi. Mtakuwa na maduka ya kwenu tena ya jumla. Huo kwenu nawaambieni. Tena sio mwaka mmoja, miezi 6 au 7 hivi nawaambieni. Na hasa mfano mzuri, mlime kilimo cha nyanya. Mtakuja kuniambia nyinyi wenyewe.
Baba, sisi tunashukuru sana kwa kuwa rahisi na kutupa hilo bonde kwa ajili ya kufanya kilimo. Tunakuahidi kabisa kwamba sisi tutafanya hicho kilimo. Tumehangaika sana, tumefanya kazi na hapa na pale, lakini hakuna. Sasa tunaamua kubadilisha uelekeo, na japo kwamba hatujawahi kufanya swala la kilimo, lakini tunajaribu tuone matokeo yanakuwaje.
Na baba, tunaamini kwa kupitia ushirikiano wako naamini tutafanikiwa kabisa, au sio jamani?
Mimi na mama yenu tumelizungumza sana ile usiku, na madamu mmekuja nyinyi, ndio nikaamua niwaite vijana wangu ili tulijaribu kuifanya hili, na mimi nitakuwa nyuma yenu. Nahakikisha, mimi nahakikisha kilimo hakimtupi mtu.
Baba,
Miezi 6 nyinyi mtakuwa na maduka tena ya jumla, sio ya rejareja.
baba usiongee mengi sana kwa sababu hayo yote ambayo unaeleza tayari nishawaambia na tukakubaliana, ndio maana nikaamua tena kulileta kwako. Baba, kwanza mimi nina shauku ya kutaka kuanza hichi kilimo hata kesho au kesho kutwa, kwa sababu baba, ni mafanikio makubwa sana. Inabidi tuoneshe kwamba kweli sisi ni vijana ambao tumeamua kufanya kazi.
Tu mfano wa kuigwa.
Baba, nataka nikwambie kitu kimoja, mimi mtoto wako siwezi kukuangusha hata siku moja, kwa sababu tumeshafanya mengi sana, lakini sasa hivi tumeamua na kilimo ndo kitutoe katika maisha. Haya ni mafanikio makubwa, mafanikio makubwa sana.
Sasa mimi madamu mmekubaliana na mimi, na mimi naahidi nitakuwa sambamba na nyinyi na niko nyuma yenu.
Nashukuru baba.
Nihakikishe mpaka nimeona mafanikio yenu. Mtakuja kuniambia ukweli. Mtakuja kupiga magoti hapa na mtakuja kunipa mimi mkono wa hongera.
Baba usijali. Baba, sisi tunashukuru sana jitihada zako kwa sababu umekuwa mstari wa mbele sana kutuonyesha mafanikio.
Ndio.
Ndio maana mpaka sasa hivi na sisi tunajivunia. Na hili pia swala tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ndio amekuongoza wewe baba yangu mpaka sisi kutuhimili vijana wako tufanye kazi inayoeleweka.
Ndio.
Sasa hivi matunda tunayaona.
Ni kweli. Mimi nashukuru pia.
Baba.
Kazi inaonekana, juhudi zenu naziona. Kama nilivyo mimi niko pamoja na nyinyi. Naona hata wenzako pia wanachapa kazi, hamna kulala huko.
Baba, wanafanya kazi mpaka mimi mwenyewe najistukia kwa sababu kweli tunajua kazi mwenyewe nauona, wakati mwingine naona au kwa sababu huyu sio mzazi wao basi wanafanya kufurahisha baba, lakini wanafanya kazi hao vijana.
Sana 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 sana.
Mimi mwenyewe siwezi kufanya kazi wanafanya wao.
Ujitume sasa, usiseme mimi siwezi kufanya kazi, ujitume, sije ukaachia uvivu wenzako.
Sawa baba.
Hii ni kazi. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hilo elewa. Habari zenu vijana?
Sawa baba.
Shikamoo. Marhaba, marhaba. Haya, poleni na kazi.
Ila migongo hapa hoi.
Lazima ujitahidi. Mgongo ndo kazi ya kilimo, hayo ndo matunda yake. Sisi kwetu tunasemaga ng'onde, nyinyi mnasema hali Mungu. Manake hali Mungu mnakula nyinyi wenyewe, mjitafutia wenyewe. Mungu akatuwekea hili jamvi, mmenea hii ardhi, mfanye kazi ili muweze kujilisha nyinyi wenyewe. Nashukuru. Nashukuru sana. Mimi naona sitaki niwacheleweshe, mimi nataka niende huko kwangu. Nimekuja kuhakikisha mnafanya kazi au mmekuja kuoga maji ya madimbwi huku na hii mito inayopita, maana mvua ishanyesha. Msifanye yale afisi anachafuka huku kwenye vituka vyake, kwenye mashimo yake, akifika nyumbani anataka maji kwa mke wake aoge. Kumbe hajafanya kazi, mke kajua kachoka. Sasa sitaki niyaone hayo, nimekuja kuthibitisha mwenyewe. Haya, mimi sina mengi, nawatakia baraka, naweka mkono wa baraka juu yenu. Mwenyezi Mungu aubariki na nyinyi pia mbarikiwe. Mule kazi ya mikono yenu. Mmenielewa? Kazi njema, muendelee na kuchapa kazi.
Vipi? Wewe unakwenda huku lakini kwa kurudi utapita njia hii?
Hapana, sipiti. Naenda kule, kuna mtu nimemweka alime toka jana sijapitia huko. Nataka nihakikishe, je, kalima au vipi? Maana mvua zimenyesha. Wenzangu naona mnapalilia, mnapandikiza. Na mimi ngoja niende.
Baba.
Naam.
Basi ngoja sisi tuendelee na kazi kwa sababu sasa hivi tuna wakati mgumu sana kufanya kazi kwa bidii
sana. Na hizi mvua zimenyesha, usitembee.
Baba. Basi nashukuru sana baba kwa kutembelea.
Haya, nashukuru, nawatakia kazi njema.
Ah, baadaye.
Tutaonana.
Kama nilivyokwisha kuambia kwamba kwa sasa hivi tumepanua wigo mkubwa sana wa kibiashara. Unaona? Na hili napenda baada ya miezi mitatu kila mmoja tu ndani ya maduka matatu. Kila mmoja manake
Na kitu kimoja ambacho mimi sasa hivi najivunia kwamba tunaenda msimu wa mavuno. Tabora kuna biashara nzuri sana ya
kabisa. Na mimi nalifahamu hilo kwa sababu kule
tunafanya vizuri.
sasa
Labda tu kufikiria kwamba tutajigawanya.
Ufagio 2000, ufagio 2000 jamani, ufagio. Tutakuwa na kwa sababu tunajituma.
Makuka. Makuka, Makuka. Kweli jamani, huyu ndugu yangu, mdogo wangu kabisa, tumesha naye mama. Mdogo wangu kabisa anaitwa Makuka. Makuka, hao ni rafiki zangu. Hao ni rafiki zangu. Karibu chukua kitu karibu. Vipi, mama ni mzima? Na kuhusu mdogo wetu?
Kaka, mama ni mzima, ni mzima wa afya, lakini kipindi cha nyuma mama aliugua. Nilihangaika sana huku na huku, na kutokana na hali ya mazao haikuwa nzuri, yaani tulikuwa hatuna kitu chochote. Lakini ilifika kipindi mdogo wangu aliugua ghafla. Tulitoka kule, tulitembea umbali mrefu, huku tulifika kama saa 3 usiku
Kutoka huko aliko mashambani kwa mama.
Huku tukafika kama saa 3. Baada ya kufika huku usiku, tukaamua tuende moja kwa moja hadi hospitalini. Baada ya kwenda hospitalini vile vile wakatufukuza kwa kuwa hatukuwa na kitu chochote cha kuweza kutoa pale ili tuweze kupata huduma. Wakatufukuza, lakini hatukuwa na sehemu yote ya kwenda, ikatubidi tulale pale pale. Mimi nikalala pale na mama na pamoja na mdogo wangu. Asubuhi palipopambazuka ndo tukaenda kwa baba yetu kumweleza lile, lakini tulipofika pale kwa baba, kaka. Shikamoo baba.
Shikamoo haina faida kwangu, si shibe nikashiba. Ongea kilichokuleteni alfajiri hii.
Baba, tumekuja mtoto anaumwa sisi.
Kwa hiyo hapa ni kituo cha kulelea watoto yatima, si ndio?
Hapana baba. Mdogo wangu anaumwa, naomba msaidie mama japo hela kidogo tu twende hospitalini baba.
Sema hapa sio shirika ya misaada.
Sikiliza mme wangu, mimi naona unawabembeleza, umesikia? Hebu wewe waambie mmefuata nini? Kwanza wewe cha zamani, hauna thamani. Kuna kitu ulichokikosa?
Mama, mama, hebu nendeni. Nendeni.
Yaani unakuwa kama sio mzazi mama.
Kwenda, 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 kwenda.
Mama tena ukome, kwa sababu hata mbwa mwenyewe sasa binadamu.
Hebu nenda, nenda.
Baba ananisaidia mtoto.
Kwambia kwenda na mizigo yako, ondoka na mizigo yako bwana. Mimi si ninalea mizigo.
Baba tusaidie baba.
Baba, msiletee uchulo hapa.
Saidia mtoto anaumwa baba.
Mume wangu twende, achana naye bwana, tuondoke.
Mimi sio shirika msaada.
Ingia ndani. Mlango.
Uchulo kwenye nyumba yangu, mnanimwagia machozi hapa, nimefiwa mimi. Lokodio Madonna, tabula ya chungwana.
Joel. Joel. Joel.
Yeli.
Joel baba. Joel.
Yeli.
Mbona simuelewi? Joel. Joel.
Yeli.
Joel.
Yeli.
Joel.
Yeli.
Joel wangu jamani mimi.
Yeli.
Joel umeniacha baba. Umeniacha na nani wale mimi?
Yeli. Yeli, amka mdogo wangu, amka Yeli. Yeli, amka mdogo wangu, amka.
Mwanangu, mwanangu nakupenda baba, umeniacha mimi leo.
Yeli. Yeli. Yeli, mdogo wangu, amka.
Umeniacha mwanangu. Amka mwanangu, japo kidogo.
Yeli.
Amka uniage mwanangu.
Yeli.
Amka uniage baba.
Mdogo wangu, amka basi mdogo wangu. Mama. Hivyo ndio ilivyokuwa baba. Lakini mimi kinachonisikitisha zaidi, baba hakuweza kushiriki kabisa katika mazishi ya mdogo wangu.
Ndugu yangu, pole sana. Nashukuru. Kwa sababu inaonyesha mtihani uliopitia ni mgumu sana. Kaka,
Pole sana kaka.
haina haja ya kulia.
Mdogo wangu mimi nimempoteza.
Sawa Kapongo, hebu tulie kwanza.
Sikiliza, yule ni mdogo wangu, sitamuona tena.
Tulia kwanza Kapongo, najua kwamba hili swala ni mdogo wako ndio inakuumiza, lakini hebu angalia. Hii ni mipango ya Mungu pia. Umepoteza mdogo wako, lakini ndugu yako naye pia umeonana naye leo. Kwa hiyo inabidi utulie kwamba tujue tunafanya nini. Sasa unapokuwa na hasira, unapokuwa na jazba, unatengeneza kitu gani?
Bongo, wewe ni mwanaume, lazima uwe na moyo, lazima uwe na roho ya uvumilivu. Hayo yote yatakwisha kaka. Sawa.
Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa nasahau kukwambia.
Sawa mwanangu.
Unajua kipindi natoka nyumbani asubuhi, mama yangu aliniita, lakini kitu alichoniambia hata mimi nilikuwa nakifikiria moyoni.
Sawa. Sawa. Ndio.
Mama yangu amechoka na hapendi kabisa maisha ya kupanga, yaani kupanga nyumba hapendi, yaani anakeleka. Anashauri kwamba ninunue kiwanja na niweze kujenga, lakini wazo hilo ambalo amenipa nilikuwa nalo moyoni, ila sema tena kwa
Sawa. Sawa sawa. Mnywani, mimi nikwambia kitu kimoja.
Mwenyewe.
Mnywani. Makemba vyo. Hicho alichokizungumza mama yuko sawia kabisa.
Sasa
Maana yake angekuwa mama kazi yake anafurahia wewe ukitoka hapa umening'iniza ile mifuko, sawa? Akiona ile nyama kilo moja basi yeye maisha la. Angekushauri uendelee kupanga. Ila ukiona hivyo yuko sawia na anakutakia mafanikio mazuri.
Sawa sawa.
Unaona bwana?
Na mimi nimeahidi kwamba sitolichelewesha, nitalifanya kwa wakati.
Sawa.
Kwa sababu najua mama amepitia wakati mgumu, amepitia mambo magumu, maisha magumu, ni msiba.
Sawa. Sawa. Hapana. Hilo liko vizuri. Kitu kingine mimi nikiangalia kwa mwendo tulionao kwa kweli ni mwendo ambaye ni mmoja kabisa. Kwa sababu tulipofikia kwanza nikiangalia tulipofikia ni pazuri. Si hatukuanza hivi baba?
Ah bwana, tuanze hivi. Ni Mungu mwenyewe.
Manake baada ya miezi mitatu minne tutakuwa na haya maduka zaidi ya haya.
Kabisa hivi.
Wallahi nakwambia. Aya.
Vumilia mwanangu. Jikaze mwanangu. Jikaze mama. Ufi mwanangu, jikaze. Mwanangu ndio nakuhangaikia mama, nikupeleke hospitali, jikaze. Nitasikia mfano na babaika tu mwanangu. Najua mimi nababaika. Mwanangu, tulia mwanangu. Tulia mwanangu. Ukifanya hivyo mama hospitali watakuacha. Jikaze Joyce. Ulitia humu nani ile nani papa? Ndio. Mwanangu, usipige kelele mama. Ukipiga kelele nani manesi atakuacha hospitali. Anaumia. Unapoongea mama unamaliza pumzi mwanangu.
Hapana dada, usimpigie, nenda kule kule mfuate. Atakusaidia.
Tuanzaje ule mtoto?
Sasa tutafanyaje dada na mtoto hali hii? Hapana dada, atakusikiliza wewe, mbona na busara sana dada. Fanya basi.
Mwanangu, nichukue simu yangu ya Rabi. Jinsi mwanangu, jikaze basi, fanye kwa mkoba. Ufanye mkoba. Halo. Baba. Nisamehe sana mwanangu. Nisamehe mimi babangu. Naomba unisaidie. Mdogo wako mjamzito baba, na mimba ndio iko mwishoni. Nataka kwenda kujifungua, sina pesa, nisaidie mwanangu. Niko chini ya miguu yako mwanangu. Nistiri baba. Nistiri. Sawa babangu. Haya. Unanitumia kwenye simu? Nitumie babangu. Haya. Haya, Mungu akubariki.
Semaje dada?
Kasema nakutumia. Fanya tuondoke, tutangulie tuweke tu watoto watoto. Ni kazi basi mwanangu.
Huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Wewe mzee, yaani kusoma huwezi hata picha huioni. Aya, kama unataka, huyu ni mume wangu kipenzi, lahazizi wangu. Alikuwa sasa hivi karibu. Nimemfahamu mume wangu.
Kwa hiyo kweli unanifanya mimi hivyo wewe? Wewe unanifanya mimi hivyo wewe? Mzee. Jamani. Akwambie yeye mwenyewe.
Naambia kitu gani? Ha? Naambia
Mume wangu, acha, acha mume wangu.
kitu gani?
Mzee mwenye kashatuzekea jamani, unataka kesi humu ndani, achana naye mume wangu.
Unaona hata aibu huna.
Muulize yeye. Oh, muulize yeye, sio mimi. Muulize yeye.
Hata aibu huna.
Mume wangu.
Basi, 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 basi.
Achana naye mume wangu basi, mwache.
Nisamee mimi, samehe bure.
Sasa
Basi.
Acha.
Basi. Basi.
Utamuumiza wewe.
Utaniua. Basi.
Mume wangu utamuumiza.
Wewe ndio mume wangu, sasa unaniuliza nini tena?
Wanangu, mnapoona mimi nimerudi leo na hali hii, na sio kawaida yangu, jua nimekwama. Maisha yamenipiga, yamenifundisha. Nataka niseme neno, lakini kabla ya kusema hilo neno, nataka wanangu wote muwepo. Wapi Iweli? Wapi Iweli mama?
Baba wewe, leo ndo nakuja unamtaka mwanao. Yule alipoteza maisha toka siku ile ulinyima hela kumpeleka hospitali.
Mama we. Yoeli. Yoeli. Huko uliko, Mungu aiweke roho yako mahali pema mwanangu, peponi. Naomba mnisamehe, naomba msamaha. Dunia imenitandika, dunia imenipiga. Alikuwa ni shetani tu.
Hapana, kama alikuwa ni shetani bado unaye kwenye mfuko.
Hapana, mashetani nimemwacha aliko. Vyote nilivyokuwa nafanya ilikuwa sio vya kwangu, sawa na kuvaa ngozi ya simba, sawa na kuwa na roho ya simba, ngozi ya binadamu, sio mimi.
Hukumu kuomba msamaha baba wewe, ni wanao, kwa sababu umewatukana wanao, umewambia mimi wanitusi kama mke wao. Inabidi waombe wanao msamaha.
Huko kote. Kwa nini jamani? Tuangalie anayekuja mbele yetu. Tusiangalie yaliyetoka nyuma yetu, tuangalie aliyekuwepo hapa na mbele yetu. Kutenda kosa sio kosa jamani, kosa ni kurudia.
Ili kufuta chozi langu na kuweza kukusamehe ni pale ambapo nitakapokuona unaenda kulia na kuomba msamaha katika kaburi la mdogo wetu, na akakubali kukusamehe, lakini si hivi hivi.
Mani, msiponisamehe nyinyi mliyekuwa na roho zilizo hai, huyo mwenye roho mfu akinisamehe nitajuaje? Nisameheni nyinyi kwanza, neno msamaha. Nitakwenda kwenye kaburi la mwanangu nikapiga ishara ya msalaba, tanisamehe.
Kapongo, sema wewe ni baba yetu. Usipomsamehe wewe atamsamehe nani? Mama, msameheni baba. Hebu mwangalie anavyotaabika. Leo anakuja kupiga magoti mbele yenu. Na mnafikiri msipomsamehe nyinyi, nani atakayemsamehe? Kapongo, huyu ni jamaa yangu, ndugu yangu, tumehangaika sote, tumeteseka, lakini huyu ni baba. Kwani yeye ni wa kwanza kukosea katika hii dunia? Yeye sio wa kwanza. Basi inabidi msamehe tu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsamehe tofauti na nyinyi.
Kapongo, wewe ni rafiki yetu wa muda mrefu sana, tena kama ndugu. Unastahili kumsamehe baba yako mzazi. Hivyo unafikiri katika dunia sasa hivi au katika dunia ya leo utazunguka wapi uweze kumpata baba mwingine zaidi ya huyu baba yako mzazi aliyekuzaa? Sawa, kakosea, hebu jaribu kufikiria kwenda mbele na kurudi nyuma. Huyu ni mzazi wako tu, huwezi kumfanya chochote. Na kweli kashakuelezea maswali ambayo kakosea, kakiri na kaeleza mabaya yote ambayo kashafanya, lakini leo hii kajirudi, anaomba msamaha. Mama, huyu ni mume wako. Hebu jaribu kumfikiria kwamba ili swala kweli katueleza wote kwamba na sisi mimi mwenyewe kweli imeniuma sana, lakini mzee mimi mwenyewe nimemsamehe. Mnapaswa kumsamehe. Kapongo, msamehe mzee ili mambo mengine yaweze kwenda sawa.